So guys, kuna mwanadada fulani hivi amenituma nije nimwangalie geto yake kama iko tayari ama ni pesa ya zenguliwa, sio? Na nikasema it's a good thing that hii nitaipeleka live kila mtu aione, sio? Na kiukweli alikuwa amesema amebwaga mawe na mawe yake ndo hii. So hiyo tayari tunaweka nini? It's a tick, au sio? Tunaenda kwingine ambapo ni geto yake, ambayo alikuwa amesema ambayo indirect ni ile pale, kwa sababu nilikuwa nimemuelezea the place that I'm staying na akanambia ni hiyo place, na nimefika, nimekuja nionyesha. It's a way throughout ambao unaenda baharini, style fulani ambayo ni kama 200 meters to beach, au sio? Na huyu ni msichana fulani hivi ambaye anatoka Bahrain. So come with me my cameraman so that tuangalie hii ghetto tuone kama kweli ishakuwa tayari kama vile mwenyewe asema tayari ama ni sumbua tupige tukipigwa jamaa. This is all about you and I'm doing this so that I can motivate you guys, eh. Haimaanishi ati ukiwa uko nje ya nchi hawezi ukajenga. Unaweza ukajenga na ukiwa nje ya nchi na ukija upate mambo yako yako tayari. So no, everything is okay. I think it's a house is so nice. Eh, unaweza piga paka kule umuonyeshe vile. Kanyumba kingine katamu sana. I like this. Hey, mazee iko juu. Sister uko juu. Ah, uko juu. Kanyumba kingine katamu sana. Very nice house. Hii nafikiri ni bedroom kama mbili, si ndio? Mm. Sasa tumeambiwa hatuwezi tukaingia ndani kwa sababu kuna caretaker amefunga. Hatuwezi tukacheki ndani venye kuko, so tutashukuru na hapa ambapo tupo tayari. Na labda upite hapa nielezee watu ya kwamba sio ati kama hauko kwa nchi ama hauko karibu na nyumbani hauwezi ukajenga. Watu wengi sana wanasema kwamba watajenga pindi tu watakaposafiri ama watajenga pindi tu watakaposafiri kurudi nyumbani, of which inachukua muda mrefu. So unaona jiwe kama lile ambalo labda lilikuwa lina cost certain amount, ukikaa mbali na nyumbani, ile jiwe utakuja utalipata pesa tofauti, kwa sababu as much as days goes, much as siku zinaenda, vitu navyo vinazidi kupanda. So ukija mapema ama kwenye huko ukipata mtu ambaye unamwamini ukusimamia nyumba yako, it's better as well pia. Haimaanishi ati kwenye huko basi usubirie mpaka ile siku ifike ndio uje uanze kujenga. Utachukua muda gani? Just utachukua muda mrefu kiukweli, utachukua muda mrefu mpaka umalize kujenga hiyo ghetto. So nafikiri the best way ni kutafuta mtu ambaye unamwamini, kama ni shamba ambayo umenunua, lakini upate evidence ambayo unajua kabisa hii ni evidence ambayo nyumba yangu ni ukweli, si uongo, si danganywi, isikuwe ile ya kudanganywa, yani that's what I can say. Na kama ni kitu ambacho una mtu ambaye unamfahamu vizuri akuonyesha evidence ya picha, videos, ujue pale maskani, written documents, some pictures, some videos, zile pesa zako zinakuwa calculated. So bagi ya simiti ambayo inatoka 650 sahii, after 2 years huwezi pata 650, utapata at a certain another price ambayo itakuumiza. Sasa yenyewe tumeambiwa ambaye hajaoa pia atoe kodi ya pesa. Waafrika tunaenda wapi Kenya hii? Eh? So guys, it's just like that. I brought you here so that you can understand. Hebu tuanze tuangalie huku nyuma tukitoka kabisa kabisa, tuonyeshe huyu mwanadada amejiseti mazee. Hii ni tile, hii ni tile. Sisi tuko vizuri. You okay? Hapa mimi sina usemi, material bado ziko hapa zimebakia. That meaning maybe if kama anataka kujenga gate wengine bado anajenga na pale pia. Mnasema Saudia hakulipi, sijui Bahrain hakulipi, sijui Qatar hakulipi. Angalieni huyo hapa venye amelipiwa. Hata akija nyumbani sana anafanya tumbo mazee. Iko mbele mbele. Iko mbele mbele. Hebu chukua hii view ya kutoka nyuma pia uone inakuwaje hii ghetto. From back side. Eh, mimi nimependa hii ghetto. Kageto kengine ka smart, ka smart na ka simple. So guys, haimaanishi ati kama mtu hauna hela ama kama mtu uko na hela zako umezieka tu hivyo hawezi fanya jambo la maana. Hapa kuna stima, hata haita take long kwake, atavuta tu stima hapo dakika moja mbili. So guys, let's take tuchukue ni mfano mzuri yani, kama uko mbali do it, just do it kulingana na vile ambavyo uko, sio? Ni place smart, ni place smart na watu wa enjoy bana, watu wa enjoy. So sister, your house is okay, it is what it is. Whatever you told me it is. Zile ambazo umeniambia ni za ukweli, lakini nisema tatizo maybe niseme sijui hapo ndani pakoje, lakini kwa sababu alikuwa ameniambia hakuna material ambayo ameweka ndani, let's assume that ndani pia kuko sawa, kwa sababu alikuwa ameniambia nikuje leo It's a holiday, amepeana caretaker wake holiday kwenda nyumbani kwa sababu amesema amemtoa place nyingine huko, ndio maana nimekuja leo. So alikuwa hataki yule caretaker ajue ya kwamba there's someone ambaye anakuja anachunguza, na maybe I wish umpigie simu. Oh, okay, we'll talk about it, we'll talk about it. And I'm sorry if utaboeka kwa sababu nyumba yako nimeweka kwa online, but I've done it so that I can encourage other guys ambao wako na hiyo nia ya kujenga wakiwa wamesafiri wajenge bila shida yoyote, sio? And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video, sio?